Usongee huko.
Mimi nitawaambia kitu kimoja, ndugu zangu.
Nenda kwa kule Salem mchukue.
Mimi naamini watu wote hapa wanapiga kura pwani, ambao wa Malindi, ambao wa Digo, ambao wa Tana River na wa Mombasa.
Nenda kwa.
Mimi nitawaambia kitu kimoja. Watu wasema Ruto amekuwa kwenye serikali, watu wasema maneno mingi, lakini sisi tunkulia kule pwani tukiambiwa Raila ni mkombozi wetu, lakini mambo yazidi kudorora na Raila yuko na Uhuru hivi sasa. Uhuru anaitwa pote akiwa na udugu wa karibu kabisa na Raila, na Raila mpaka leo hajasema kitu. Anakuja Mombasa mara ngapi? Sasa ni mtu mpumbavu na mtu mjinga ambaye habadilishi mawazo yake ama maamuzi. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, huyu Ruto tuambua ni mbaya, lakini sisi ubaya wake hatujauona. Baada ya handshake unga umpanda bei. Ni ukweli ni urongo? Kweli. Anunua unga si mama. Mafuta ya uto sasa mtu yaficha yaficha. Mafuta ya uto 300 na lita moja. Sisi biashara yetu kule Mombasa tuauza samaki, tuauza viazi karai, ni hao mafuta. Sasa kila akizungumza mambo ya wakulima, tuambiwa wakulima wako watu wa bara, lakini kule pwani sisi hatuna chakula cha kujilisha, chakula chatoka huku kubara.
Sasa kidogo nakupigira kidogo, tuna mkutano kidogo, tulia tupige kampeni unaniwe.
Ikiwa Ruto ataboresha ukulima, watu wapate fertilizer kwa unafuu, bidhaa zao tuzinunue kwa unafuu, tutakuwa tufaidika pwani, tukufaidika.
Tufaidika.
Na ikiwa poti yetu taregea, huduma zifanywe kule kule pwani, clearing and forwarding irudi. Sisi tuambua tukusoma, lakini pale kwenye poti ndugu zetu huenda wakapekua zile yale makontena wakaangalia ndani kuna nini. Ile kazi ya kupakua makontena pia ataka degree. Ha? Wale masogi kwenda kufunga vyuma na kufungua pia wataka degree. Sisi twauza mbaazi Mombasa, sisi twauza mbaazi.
Bana, wasomi pia wako bana, ambia wasomi.
Mbaazi saa 2 ukiamka wapata mbaazi. Sasa ikiwa sisi wavivu, zile mbaazi upikwa saa ngapi zikaisha saa ngapi?
Hapo sasa.
Kwa hivyo tubadilisheni mfumo wa uongozi, tumjaribuni William Ruto, tumuone atatufikisha wapi.
Ushasema mama, ushasema.
Na mimi kama mama mwenzenu, tukigawanya ile mboga usiku, mlimwona mama Kisaula akichemsha mama, mkumuona? Maisha ni magumu, tusidanganyane.
Nyumba wapi kule? Juu.
Na anayejua dhiki ya nyumba ni mama. Kwa hivyo wale wa Kilifi naomba mumjaribu Aisha Jumwa. Ni mwanamke ambaye ana sauti ya kitaifa. Nani amempa mwanamke sauti ndani ya taifa hili kama alivyopewa Aisha? Na Aisha hakupawa sauti, Aisha amejitetea akasimama miguu miwili mpaka akafika pale alipofika. Sasa na sisi tumpeni, tumwangalie mama atatufanyia nini. Wakwale nao wampe achani, tumuone mama atafanya nini. Na mimi pale Mombasa mkiangalia na mimi munipe achani, kazi iendelee isiendelee? Iendelee. Mtaboresha maisha na Aisha Kilifi muboreshe. Tutaboresha. Na Mombasa ni mama haki, aka Suluhu ya Mombasa.
Ndio shaenda hivyo.
Tukutane ni Mtito tuje chai.